Ili usipitwe na video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Nam, bila kusahau kabisa usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment. Video zetu ni kila siku. Kama unavyomuona hapo ndugu mtazamaji, huyo ni Muna Love. Sasa kaa na mimi mwanzo mwisho nikupe kisa hichi au habari yote hii kuhusiana na Muna Love. Baada hivi karibuni habari zilizagaa sana kuhusu msanii huyo wa filamu ambaye alikuwa mlokole na kubadilisha dini yake kuwa Muislamu. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hivyo hiyo clip hapo ni Muna Love na kuvaa kabisa mavazi ya Kiislamu kutoka ulokole kwenda kwenye Uislamu. Ndugu mtazamaji, bila kusahau kabisa usisahau kucomment kuhusu Muna Love. Je, ni sahihi alichokifanya au ni mawazo yake tu? Na sio kitu kizuri kutoka kwenye ulokole mpaka kwenye Uislamu. Ndoa hiyo imezua utata mkubwa. Habari za awali zilieleza kuwa Muna aliolewa ndoa ya Kiislamu baada ya kubadili dini na kuwa Muislamu na kupewa jina la Samia, ambapo mwanaume aliyemuoa ni Mwarabu kumradhi, ambaye ni mfanyabiashara mkubwa China. Unaambiwa Muna aliamua kufunga ndoa hiyo ya kimya kimya, japokuwa Mbeya walinasa picha na kuanza kuzisambaza katika mitandao ya kijamii. Lakini zile ndoa akiwa na mume wake ndiyo bado hazijaanza kuvuja, ila ameolewa na mwanaume tajiri ambaye ni Mwarabu anayemiliki makampuni huko China, alisema hicho. Na pia licha ya picha akiwa amevaa nguo za harusi na kupambwa kama bibi harusi kuzagaa mitandaoni, utata mkubwa umeibuka, kwani swala la msingi watu wanauliza mwanaume aliyemuoa yuko wapi? Swali hilo lilikuja kutokana na kila picha inaonekana yupo na Muna peke yake na hakuna hata mmoja anayemuonyesha akifunga ndoa hiyo, kitu ambacho baadhi ya watu wanatafsiri inawezekana sio ndoa ya kweli bali amefanya kiki. Sasa hii ni ndoa gani ambayo hata bwana harusi haonekani au kajioa mwenyewe? Yaani hawa wasanii wa mambo ya ajabu, inawezekana anatuchezea tu akili, huenda anatengeneza movie au wimbo, alisema mdau mmoja kwenye mtandao wa Instagram. Utakuta mwingine ni kwamba kwenye ndoa hiyo walikuwa hawaonekani. Je, haikuwa na watu? Pia inawezekana vipi Muna ambaye alikuwa anamjalidi kuwa mlokole hasa kukubali kubadili dini na kuolewa na ndoa ya Kiislamu? Na pia kuhusiana na Muna kujitoa Instagram bana. Wakati Jumaa iliyopita habari zikipamba moto kuwa ndio siku anayoolewa Muna, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anapumzika mtandaoni kwa muda, lakini cha kushangaza baada ya siku tatu akarudi na kuweka picha kadhaa. Kama unavyomuona ndugu mtazamaji hapo kwenye screen, huyo ni Muna akiwa amevaa gauni hilo la harusi. Kiongozi wake alizungumza na kusema kuwa waimba injili kutoka Chama cha Mapinduzi cha Tanzania Foundation alisema wao wamesikia taarifa hizo, japokuwa mwimbaji huyo hakualikwa. Hivyo kama kweli Muna amebadili dini na kufunga ndoa ya Kiislamu, ameanguka. Kama ni kweli Muna ameolewa na Muislamu, ameanguka. Maana Biblia inasema msifungie ndoa nira pamoja na watu wasioamini. Kwa upande wa watu waliookoka hairuhusiwi kuolewa na mtu ambaye hajaokoka, yani kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alisema Stella. Ndugu mtazamaji, huyo ni Muna Love, na kama unavyoona hapo hizo ni comments na baadhi ya comment watu alioposti kwenye page yake ya Instagram, watu wamecomment sana. Ni mimi wako Jraww, bila kusahau kabisa usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment. Video zetu ni kila siku. Stay ciao.